Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Marioo pamoja na Paula. Marioo jana bwana alipata nafasi ya kufanya interview na akazungumza vitu vingi kadha wa kadha na vingine kuhusu mziki wake, lakini vingine kuhusu mahusiano yake. Tunafahamu watu wengi sasa hivi wanataka kusikia vitu vingi sana kutoka kwenye mahusiano haya ya Paula pamoja na Marioo kwa sababu huku nje bwana kuna mambo mengi yanayoendelea. Kina Mwijaku hao wanalalamika, wanasema Marioo awe makini sana kwa sababu Paula ni mwanamke asiyejiheshimu na ipo siku ataachana naye na ataanza kumwanika mambo yake. Lakini pia wengine wanasema Marioo aachane na Paula kwa sababu Paula bado ni mtoto mdogo sana ambaye anahitajika kufanya vitu tofauti na kudeti na wanaume hovyo hovyo. Kwa kila mmoja anazungumza lake. Kuna wengine ambao wako upande wa Paula, kuna wengine ambao wako upande wa Marioo na kuna wengine ambao wanaipenda hii kapo iendelee kuwa pamoja, wasukume maisha, au sio? Sasa Marioo amefanya interview na akawa ameulizwa hilo swali la kwamba unawajibu nini wale wote ambao wanasema wewe unambemenda bwana mtoto wa watu, wewe umri wako ni mkubwa, mtoto mdogo bado na nini, unajua zile. Na Marioo akawa amejibu kwa kusema kwamba mi na umri gani mkubwa, inawezekana hata mwenyewe pia ananibemenda mimi, ananiharibia future yangu. Alafu komenti za waja hapa naona zimekuwa ni nyingi kweli kweli, baada ya Marioo kuwa amesema hivyo, ambapo Marioo anasema hivi.
Sasa mimi na ukubwa gani? Naona utu uzima upi wa kutegemea? Mimi mwenyewe inawezekana naye pia ananiharibia mimi future yangu. Lakini binafsi mimi nafurahi uwepo wake na namshukuru kwa sababu ni mtu ambaye ana always huwa anatengeneza furaha yangu.
Okay.
Yes.
Moja kati ya vitu ambavyo watu walikuwa wanapenda kwa Paula ni alivyofungua biashara yake ya duka. Watu walikuwa wanapenda kwenda kununua vitu hasa mabinti wa umri wake. Wewe ni mpenzi wake na upo karibu naye, labda kuna namna ambavyo kufungwa kwa duka lake kumemtetelesha?
Unajua mimi binafsi nikiwa nje ninavyoona kitu chochote, nikiingia sehemu yote, nikiingia mimi lazima kama kuna namna ya kushape mazingira naweza nikafanya hivyo, kwa sababu mimi nipo, unajua mimi ni mtu fulani na perfect, yani mzee wa perfection, napenda sana vitu ambavyo unajua. Kwa hiyo nilivyokuwa naye karibu nikashauriana naye nikamwambia brand ya duka na ulivyo brand na nini na nini hapa sehemu sio sahihi, kwa hiyo vitu tengeneza mazingira mengine. Kwa hiyo mimi nafikiri amepanda zaidi. Yes, so endelea tukusubiri waone nini ambacho anataka kukifanya tena.
Kwa wateja wa Paula, labda tusubiri duka litafunguliwa tena jingine baada ya lile kufungwa.
Sasa hayo wataongea mwenyewe, mimi sio msemaji wake by the way. Yeah, mimi ni utamu wake tu, ndio kwa yaani hapo ni utamu tu hapo Paula ndo unazungumza. Lakini mimi sio msemaji wake. So mtakutana naye mwenyewe, mtaongea naye.
Kabisa.
So hicho ndicho ambacho Marioo ameweza kuzungumza kuhusiana na Paula. Amezungumza kuhusiana na duka la Paula, lakini pia amezungumza kuhusiana na issue nzima ya kumbemenda mtoto wa watu na nini. Yeah. So comment za waja hapa zimekuwa ni nyingi. Huyu hapa akasema kwamba mna nini lakini mbona mnapenda chokochoko jamani, hebu waacheni. Kwa sababu kwamba Faima mpumbavu wewe, huna utamu wowote ndo maana unaachwa. Anasema Paula ndo maana hata Rayvanny anamtaka. Do. Huyu akaja akasema kwamba we naye mpumbavu nini? Sasa hapo Faima ameingiaje? Kwa sababu kwamba kila mwanamke ana utamu wake. Ana utamu wake kwa mpenzi wake. Anasema kwanza unateseka ukiwa wapi? Mume amerudi kwa mpenzi wake, wewe unaumia nini? Ulitaka ateseke wakati utamu wake upo. Anasema kwamba eti msemo wa Zuhura anasema kwamba tunatofautiana ukubwa lakini nyama ni ile ile. Haya. Huyu akaja akasema kwamba kama Boni amekuwa pipilo lasti, sijui kwamba huyu kwamba sijui huyu atakuwa kipini au kuna jina jingine litapatikana kwenye reality show sijui, lakini okay. So huyu hapa anasema manake kwamba kama Paula ameamua kumtandika bonge moja la jina Rayvanny kutoka kwenye Bonnie and Clyde Lakini leo hii akawa Pipilo Nguchiro, short anaitwa short fat man. Lakini pia mara mfupi kama Red Bull, yani majina mengi mengi kweli. Yeah, anatambi kichwani. Yani majina ambayo Rayvanny aliweza kupewa ni makubwa, yani ni mengi mno. Nguchiro, Red Bull, Papilo, inaitwa nini? Inaitwa Pipilo. Yeah, sijui Pipilo. Sijui tambi kichwani. Sijui nini nini, yani mambo ni mengi kweli kweli. So wanamwambia Marioo yeye akipigwa chini ataitwa nani? Ataitwa Kipini, kwa sababu jamaa waga anaweka kipini puani. So wanamwambia kwamba atakuwa nani? Atakuwa Kipini au atakuwa nani? Okay. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba hujui hata kuongea Marioo. Huyu akaja akasema kakosa hela huyo. Nawe Marioo hujampa hela yoyote ile. Kasa kwamba eti kinachoongea hapa ni utamu wake. Kwa sasa kwamba utamu tu wa Paula ndio unaozungumza. Nacheka mie kama mazuri. Akaweka emoji ya kucheka sana. Marioo anasema kwamba kinachozungumza hapa jamani si msemaji wa Paula. Kinachozungumza hapa ni utamu wa Paula. Da, bongo. Mastaa wa bongo bwana ni hatari kweli kweli. Unaona bwana. Lakini by the way Marioo kama ambavyo anasema kwamba yeye kila akiingiaga sehemu anataka kila kitu kiwe perfect. Kiwe perfect kwamba yuko pale Marioo the big boss, kwa akamwambia Paula bwana funga duka. Hama ile sehemu haikufai, tafuta sehemu nyingine ambayo inaendana na brand yako. Brand ya sasa hivi ni kubwa, uko na mwanaume mkubwa. Unaona bwana, uko na mwanaume mkubwa, pesa ipo na nini, tafuta sehemu nzuri. So yeah. Weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.